Nimeshangaa sana, nilikuwa napita TikTok wakati naingia kwenye akaunti yangu, nikakuta yuko mchungaji anamsema Pastor Tony ameharibika, fulani amefanya hivi, mke wake anavaa vibaya, and then I was like, come on, is this tunahitaji tuhubiri? Ukimsikia mtumishi yoyote anawatukana wachungaji wengine, usije ukamfuata. Unajua kwa nini? Kwa sababu hana Mungu ndani yake. Mchungaji yoyote mwenye Mungu hawezi kusema mabaya ya mchungaji mwingine mbele ya watoto. Atakachokifanya atasema yaliyo mema mbele yako ili wewe usiharibike. Kwa mfano mimi nikifika hapa alafu nikaanza kuwasema wachungaji fulani vibaya, wewe moyoni mwako unajisikia si vibaya? Haipaswi kuwa hivyo. Hiki ninachokufundisha wewe ukikiishi, usiwaseme watu vibaya. Mimi nakufundisha siku zote, na ukiifuata hii kanuni utabarikiwa hata kuzidi mimi. Yani achana, kwenye kitabu cha Tito inasema achana na mabaya ya watu uyashike mema. It is Bible. Yani achana na mabaya ambao watu wanayo, shika mema wanayoyafanya, zingatia mema ndani ya watu, watu wa Mungu. Pastor Tony leo hii, okay, watu wengi wanasema tunafanana naye. I declare Pastor Tony sio ndugu yangu kimwili, ila ni ndugu yangu katika